الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم السلام على هذا النبي المحمود سيرته الذي حين جاءنا بالرسالة لم يبق من شجر ولا حجر إلا تحييه نطقا حين يلقاه. Mawqi'atu Ajnadin. Darsa yetu leo tunaingia katika mawqi'atu al-Ajnadin. Ambayo vita hii ilitokea mwaka wa 15 Hijri. Min al-ma'arik al-fasila, katika moja ya vita ambayo ni fasila iliyo min al-ma'arik al-fasila, ni katika moja ya vita vya kukata na shoka, vita vikali sana.
Ukurasa ngapi?
Hii hapa min al-ma'arik al-fasila ma'a Rum, kwa ni vita ya kukata pamoja na Roma, yani ilipigana kati ya Waislamu na Roma. Wadhalika, na hilo, anna Umar ibn al-Khattab, anna Umar ibn al-As, Umar ibn al-As sara bijaishihi, alikwenda na jeshi lake. Sara bijaishihi, alikwenda na jeshi lake, ila Ajnadin, katika eneo la Ajnadin. Wa kharajat ar-Rum, na wakatoka Roma, wa qaiduha, wakiwa na kiongozi wao anaitwa Al-Artabun. Walamma wasala al-khabar, zilipofika habari, ila Umar ibn al-Khattab, qala, akasema Umar baada ya kusikia kuwa jeshi la Rum limetoka, akasema kaderamaina Artabuna Rumi, hakika tumemtupa huyu Artabun wa Roma, bi Artabuni al-Arab, tumemtupa kwa yule Artabuni wa Waarabu.
Artabuni ndo
Yani sasa ukasema ehe, Mandonga yule leo tumemtupa kwa Mandonga yule. Inawezekana huyu wa pili sio jina lake, lakini amepewa tu. Yule Artabuni wa Waarabu ni ule sahaba ambaye ni nani? Ni Amr ibn al-As ambaye tumemtaja hapo nyuma. Kwa Amr ibn al-As akatoka na jeshi kwenda wapi? Ajnadin. Wakatoka Rome na kiongozi wao Artabun. Zilipofika habari kwa Umar akasema tumemtupa Artabuni wa Roma kwa Artabuni wa nani? Wa Waarabu. Yani sio nasema kamanda ule wa Roma sisi tumemtupa kwa kamanda wa Waarabu. Kisha akasema fantadhiru, subirini, amma tamfariju, nini kitakacholipuka, nini kitakachotokea. Fantadhiru, subirini, amma tamfariju, nini kitakachotokea. Wa qama Amru, na akakaa Amru ala Ajnadin, katika eneo hilo la Ajnadin. La yaqdiru min al-Artabun, hapati kwa huyu Artabun ala saqta, hapati kosa lolote lile. Kila amekaa pale anasubiria labda wale wajumbe wanawatuma walete mapungufu ya adui yake.
La yaqdiru min al-Artabuni ala saqta, hapati makosa yoyote kutoka kwa nani? Kwa Artabuni. Unajua unapokwenda kwenye vita huwa mtu anaangalia makosa ya adui yake. Bwana, kikosi kile kina mapungufu haya na haya na haya. Sasa huyo Amri, wale wajumbe wake wote wanaomletea habari hawaoni mapungufu kwa adui. Wala tashfihi rusulu, wala hawamponyi wale mijumbe anawatuma. Kila mjumbe anayemtuma anakuja tu anamweza Kiswahili kitupu, maneno matupu tu. Wala tashfihi arrusulu, wale rusuli anawatuma hawamletei habari zilizokamilika. Nani huyo? Amr ibn As, ambaye ndio Artabuni wa nani? Wa Waarabu. Sio jina lake, lakini amepewa watu na Umar. Faqarrara, akaazimia. Wala tashfihi rusul, hawamponyi, yani hawampi habari za kutosha wale wajumbe wana, hebu nendeni mkachunguze, hebu nendeni mkachunguze, hebu nendeni mkazungumze naye. Kwa sababu lengo, kiongozi wa Kiislamu anapomtuma mjumbe akazungumza na kiongozi wa makafiri, huwa akirudi anamuuliza, ehe, umeona nini kule? Ah, bwana, yule bwana ana jeshi, yule bwana ana watu. Lakini sasa wajumbe anawatuma, kila anayekuja anaona bado hizi habari hazimtoshi, bado habari hazimtoshi. Faqarrara an yadhhaba binafsihi, kwa hiyo akaazimia kuwa atakwenda mwenyewe akachunguze mwenyewe huyu kiongozi Amr bin al-As. Fadakhala alayhi, akaingia katika hema la yule Artabun wa Roma. Kaannahu rasulun, kama vile ni mjumbe, min qibali, kutoka kwa Amr ibn al-As. Kumbe yeye mwenyewe ndo Amr ibn al-As. Fadakhala alayhi, akaingia kwa yule kiongozi wa Roma, kaannahu rasulun, kama vile ni mjumbe, min qibali Amr ibn al-As, kama vile ni mjumbe kutoka kwa Amr ibn al-As. Hatta yanzura ila hali, ili aangalie hali aliyokuwa nayo yule Artabun. Tuko pamoja? Lengo lake ameingia kule ndani kule, yeye amtazame alivyo. Fasamia minhu, kwa hiyo Amr bin Asi akafanikiwa kumsikia nani? Artabuni akafanikiwa kumsikia. Wa asma'ahu, na yeye akamsikilizisha, akaongea naye. Yani yeye alisikia kutoka kwake, yani Amri alisikia kutoka kwa Artabun, alafu na Amri pia akaamua kumsikilizisha maneno yake pia. Wa kharaja bima yuridu, na akataka na ile habari aliyoikusudia, aliyoitaka. Lakini wale wa Roma nao ni watu wana akili nyingi, nao si majemedari pia. Kwa hiyo ni kuzidiana tu. Nasema fashaka fihi al-arta, yule Artabuni akawa na mashaka
Waroma.
Kaona huyu jamaa huyu mbona yukoje huyu? Fashaka fihi al-Artabun, akaingiwa na mashaka nani?
Artabuni.
Artabun kuhusu huyu mjumbe aliyekuja huyu ni mjumbe kweli au ni kiongozi mwenyewe? Fadaa haris. Muda huo yule Amr bin As bado hajatoka, amekaa kwenye kiti azungumza na nani? Na kiongozi yule. Kwa yule kiongozi wakati anazungumza na yule Amr bin As, akaingiwa na mashaka, akamwita mlinzi, hebu mlinzi, hebu njoo hapo. Fadaa harisan, akaita mlinzi, indahu, aliyekuwa kwake. Fa asarra ilayhi, akamnong'oneza. Fa asarra ilayhi, akamnong'oneza. Amri anatazama tu. Wa dhanna Amr ibn al-As, akadhania Amr ibn al-As annahu kashafa amrahu, kwamba yule kiongozi ashajua nini jambo lake. Wa dhanna Amr ibn al-As annahu kashafa amra, Kwa huyu kiongozi ameshajua jambo lake. Wa annahu, na kuwa yeye, amara biqatlihi, ameamrisha kuwa auawe. Amri anavyodhania kwa hapa tayari, kwa nini jamaa amemuita nini mlinzi kwa siri? Kwa hiyo Amr bin Asi akadhania annahu kashafa amra, kwa huyu kiongozi ameshajua jambo lake. Wa annahu amara biqatlihi, na kwa yule kiongozi alipomuita yule mlinzi amemwamrisha kwamba muweni nani huyu mjumbe. Faqala lil Artabun, alichofanya Amr bin Asi ili asishtukiwe, akamwambia yule Artabun, ayuha al-amir, ewe amir, inni qad sami'tu kalamaka, mimi nishasikia maneno yako, wa sami'ta kalami, lakini pia umesikia maneno yangu. Wa inni wahidu, alafu unavyoniona mimi ni mmoja tu, min ashara, katika wajumbe 10. Wa inni wahidu, na mimi ni mmoja, min ashara, katika wajumbe 10. Ba'athana Umaru, aliotutuma Umar ibn al-Khattab. Wa inni wahidu, na mimi ni mmoja, min ashara, katika wale watu 10. Ba'athana Umar, aliotutuma Umar ibn al-Khattab, linakuna ma Amr ibn al-As, ili tuwe na nani? Na Amr ibn al-As. Linashhada umurahu, ili tushuhudilie majambo yake. Anayasema haya maneno nani?
Amr mwenyewe.
Amr ibn, yeye mwenyewe kiongozi wa jeshi la Kiislamu. Mda huo anajifanya ni mjumbe. Anamwambia kiongozi yule Artabun, wa inni wahidun min ashara. Baada ya Amri kuhisi kwamba yule kiongozi labda ashamjua anataka kumuua. Kwa hiyo hapa anajitetea mapema kabla ile dhana yake haijawa sahihi. Kwambia mimi bwana ni mmoja katika watu 10 ambao tumetumwa na Umar, linakuna ma Amr ibn al-As, ili tuwe pamoja na Amr ibn al-As, linashhada umurahu, ili tuyashuhudilie majambo yake anayoyafanya. Waqad ahbabtu, na mimi nimependelea, an atiaka bihim, nikujie na hao watu 9 waliobakia. Waqad ahbabtu, na mimi nimependelea, an atiaka bihim, nikujie na hao 9 waliobakia, litasmaa minhum, ili uweze kusikia kutoka kwao, wayasma'u minka, na wao wakusikie kutoka kwako. Qala al-Artabun, Artabun akasema naam, sawa, hakuna shida, kama mko 10 na wewe ni mmoja katika hao 10, basi kawalete niwasikie nao wanasemaje. Fadhhab, nenda, fa'tini bihim, kaniletee hao wajumbe wangapi?
Tisa.
9 waliobakia. Kumbe hapa ilikuwa ni mchongo wa kukimbia tu. Thumma daa harisan, yule kiongozi akaita mlinzi wa pili. Thumma daa harisan akhar, akaita mlinzi wa pili. Wasarrahu, na akamnongoneza, kama sarra alawwal, kama alivyomnongoneza yule wa kwanza. Hapo Amr bin As anazidi kuingiwa na hofu. Sasa leo inakuwaje? Mbona jamaa anaita tu wanajeshi anaongea nao kwa siri au nishajulikana? Lakini baada ya maneno yale, wa kharaja Amrun, Amri akatoka. Wa baadaha, na baada ya kutoka kwake, tahaqqaqa al-Artabun, akathibitisha yule Artabun, anna alladhi dakhala alayhi, kuwa yule aliyeingia kwake, huwa Amr ibn al-As, ndio yeye mwenyewe yule kiongozi. Yule Artabuni alijua kabisa baada ya Amri kutoka, akajua kabisa. Tahaqqaqa al-Artabun anna alladhi dakhala alayhi, kuwa yule aliyeingia huwa Amr ibn al-As, ni Amri ibn al-As. Kwa Amr ibn al-As aliamua kwamba aende mwenyewe akachunguze, hawaelewi kabisa, kila anayekuja jana maneno matupu tu. Yeye anataka kujua mapungufu ya adui yake yako wapi. Kwa hiyo baada ya pale yule Artabuni baada ya kuthibitisha kabisa kwamba yule aliyetoka ni Amri Ibn al-As waqala, akasema khadani rajulu, yule bwana amenihadaa, yule bwana aliyekuja hapa amenihadaa. Khadani rajulu hadha, wallahi, naapa kwa Allah, huyu bwana huyu adha al-arab, ni katika Waarabu wenye akili mno. Adha al-arabi, ni katika Waarabu wenye akili mno. Na aliogopa sababu alijua kabisa sasa jamaa kashajua udhaifu, yani mpaka kiongozi wa Kiislamu anakuja kwenye hema la kiongozi wa Kiroma, alafu anaingia na anatoka, basi ujue lengo ambalo amelikusudia amelipata. Kitu hiki kilimuogopesha sana. Wa baada dhalika, baada ya hapo, kana alqitalu, ndio ikawa ndio kuna hiyo vita inayoitwa biajnadin. Wa kataba Allahu an-nasra lilmuslimin, na Allah akaandika ushindi kwa Waislamu. Fakharaja al-Artabun, akatoka huyu Artabun ila Iliya, akaelekea katika mji wa Iliya ambao uko Palestina. Watahassana biha, na akaweka ngome. Wa hiya Baitul Maqdis. Watahassana biha, na akatengeneza ngome katika eneo hilo la Iliya. Wa hiya Baitul Maqdis, na hapo Iliya ndio kunapatikana Baitul Maqdis. Fabiana. Sasa tuone ufunguzi wa Baitul Maqdis. Tunaposema Baitul Maqdis, tumeona kijimeza hiki. Baitul Maqdis si msikiti kama mnavyojua. Mfahamiana? Sio nini? Msikiti hauna bati. Bali tunasema Baitul Maqdis ni uwanja kama hivi, yani ni uwanja mkubwa tu. Ndani ya huo uwanja ndio kunapatikana kuna ile wanaita Kubatu Riswasia, yani ule mnara ule wa dhahabu. Alafu ndani yake pia katika ile Baitul Maqdis ndio kunapatikana nini? Msikiti ambao unaitwa Musalla. Pana msikiti ambao una mnara mweusi. Lile eneo lenyewe, yani kama ile eneo linaitwa Baitul Maqdis au Baitul Muqaddas, lakini humo ndani ndio kuna ule mnara wa rangi ya dhahabu. Alafu mle ndani pia kunapatikana mswala, kuna sehemu pamejengwa msikiti mle ndani. Mafahamiana? Ila lile eneo lote ambalo limezungukwa pale na ukuta linaitwa Baitu al-Muqaddas. Mfahamiana?
Sio kiwanja, ni eneo.
Ni eneo. Na tukisema eneo si ndio kiwanja?
Mathalan kama donge.
Ehe, kama hivi ndio unaweza kusema kama donge, ile eneo la donge ndio unaweza kusema ni Baitu al-Muqaddas. Sasa humu ndani ndio kuna msikiti, kuna madarasa. Pamoja. Sasa ile eneo Mayahudi wao wanachukulia kuwa ni eneo tukufu kwao, na Manaswara pia wanachukulia ni eneo tukufu kwao, na sisi Waislamu lile ni eneo tukufu kwetu, si kwa Mayahudi wala Manaswara.
Wote.
Lile ni eneo tukufu kwetu, lakini wao Mayahudi na Manaswara wanajiingiza tu. Mfahamiana? Wanajiingiza, lakini lile eneo hasa ni eneo tukufu kwa Waislamu. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Fathu Bait al-Maqdis, kufunguliwa ufunguzi wa Bait al-Maqdis. Kharaja Abu Ubaida bijaishi al-Islam, alitoka Abu Ubaida na jeshi la Kiislamu. Fahasara, akaizingira Bait al-Maqdis. Wadhayyaka alaihim, akawapadhiki wale Mayahudi na Manaswara waliokuwa eneo lile. Wadhayyaka alaihim, akawapadhiki wale watu ambao walikuwa wakiishi katika lile eneo la Baitul Maqdis. Hatta ajabu ila sulhi, mpaka wakakubali kwenda kufanya nini? Suluhu. Hatta ajabu ila sulhi. Kina nani hao?
Mayahudi.
Ya wale Mayahudi na Manaswara ambao walikuwa katika eneo lile. Ni eneo ambalo lilikuwa linaishi na wanaishi makundi kama matatu, kuna Manaswara, kuna Mayahudi na kuna Roma. Wanasema asili ya Roma, neno Roma wanakusudiwa hasa watu zamani, vitabu vya zamani Waarabu ukisema Roma wanakusudia baadhi ya watu waliochanganyika pia na Waturuki na baadhi ya nchi za magharibi. Baadhi ya vitabu vinaeleza hivyo, mfahamiana. Kwa hiyo pia pale walikuwa wanaishi Roma katika eneo lile. Walamma wasala Umaru Shama, na pale alipofika Umar katika mji wa Shamu, talaqahu, akapokelewa na Abu Ubaida, ambaye Abu Ubaida yeye ndiye aliyekwenda kuwapadhiki watu gani? Watu waliokuwa wanaishi pale Baitul Maqdis. Sasa wale watu ambao walikuwa wakiishi pale si wamekubali suluhu, lakini ile suluhu yao waliweka sharti ya kuwa hatuwezi kuweka suluhu mpaka kiongozi wa dola ya Kiislamu aje. Ndio ikabidi Umar atoke Madina aende Palestina kwa ajili ya kuweka suluhu na manaswara wa kule na watu waliokuwa katika eneo lile. Sasa ilikuwa ni manaswara. Walamma wasala Umaru Shama, alipofika Umar Sham, talaqahu, akapokelewa na Abu Ubaida wa ruusul umara, na viongozi na vile vichwa katika viongozi, yani wale viongozi wengine waliobakia, ka Khalid ibn al-Walid, kama vile Khalid, Yazid ibn Abi Sufyan. Fatarajjala Abu Ubaida, maana huwezi kutoka Madina ukaenda Baitul Maqdis kwa mguu. Kwa hiyo Umar alikuwa amepanda kwenye kipando na Abu Ubaida alikuwa wakati anaenda kumpokea Umar alikuwa yuko kwenye kipando. Sasa wakati anaenda kumpokea, fatarajjala Abu Ubaida, akatembea wa nini? Wa mguu huyo Abu Ubaida. Watarajjala Umaru, na Umar pia akashuka akatembea wa mguu, wakati anamwona mwenzake yule pale, Umar anamwona Abu Ubaida yule pale, na Abu Ubaida anamwona Umar yule pale. Faashara Abu Ubaida, Abu Ubaida akaashiria liyuqabbila yada Umar, kuwa anakwenda kubusu mkono wa nani? Wa Umar. Fahamma Umaru, akaazimia Umar bitakbili rijli Abi Ubaida, na yeye akaazimia atakwenda kubusu mguu wa Abu Ubaida. Umeelewana? Ashara Abu Ubaida, Abu Ubaida aliashiria liyuqabbila yada Umar, kuwa ataenda kubusu mkono wa Umar. Fahamma Umar, Umar naye akaazimia bitakbili rijli Abi Ubaida, kuwa atakwenda kubusu mguu. Fakaffa Abu Ubaida, fakaffa Umar. Abu Ubaida akajizuia na Umar naye akajizuia. Thumma sara, kisha Umar akaenda, hatta salaha, mpaka akafanya suluhu nasara Baitul Maqdis, na manasara wa Baitul Maqdis. Washtaratu alaihim ijlaa ar-Rumi ila 30. Na hapa manake si aliweka sharti juu yao wale manaswara, wakaweka sharti juu yao ijlaa ar-Rumi, wa Umari awafukuze wa Roma, awafukuze wa Roma katika eneo lile, ila 30, lakini kwa mambo mangapi? Mambo matatu. Wamewekeana masharti matatu au zaidi ya matatu. Hapo ukirudi kwenye baadhi ya vitabu vikubwa vya tarehe wanasema katika hayo ni kuwa wale wa manaswara watakaokuwa pale wapewe nini? Amani. Wapewe nini? Amani, wasiudhiwe na makanisa yao, waishi kwa amani. Thumma dakhalaha, kisha akaingia Katika ile Baitu al-Maqdis, umeona, maana katika kile kiwanja sasa. Fadakhala almasjida, kisha akaingia msikitini. Min albabi alladhi, katika mlango ambao dakhala minhu Rasulullahi, aliingia katika mlango huo Mtume sallallahu alaihi wasallam lailatal Isra, ule usiku wa nini? Wa Isra. Wa yuqalu lahu, na inasemwa labba, alipiga, alisema labbaik allahumma labbaik hina dakhala Bait al-Maqdis, pale alipoingia Baitu al-Maqdis. Fasalla fihi, akaswali ndani yake, yani ndani ile Baitul Maqdis ilikuwa kuna sehemu pana mswala, ilikuwa hakuna msikiti rasmi, kwa sababu ule msikiti ambao uko pale sasa hivi ulijengwa na Umar mwenyewe. Fahamiana? Kwa hiyo anasema aliingia, kulikuwa kuna sehemu kuna mswala. Ukirudi katika baadhi ya vitabu ambavyo vina ramani wanakuonyesha namna gani mswala pale ulikuwepo ndani ile Baitu al-Maqdis, kwa sababu ile Baitul Maqdis yenyewe mle ndani kuna sehemu, kuna bustani za mitende zote zinazingatiwa, zipo ndani ya Baitul Maqdis. Ni sehemu kubwa sana. Kwa hiyo alipoingia, wayuqalu innahu labba, alisema labbaik allahumma labbaika hina dakhala Bait al-Maqdis, pale alipoingia Baitul Maqdis. Fasalla fihi tahiyat al-masjid, akaswali tahiyatul masjid bimihrabi Dauda, katika ile mihrabi inayoitwa mihrabi ya Daud. Wasalla bilmuslimina fihi, na akaswali na Waislamu katika nyumba hiyo salata alghadati, ile swala ya asubuhi, min alghadi, siku iliyofuatia. Faqaraa fil ula, akasoma katika raka ya kwanza bisurati Sad, akasoma suratu Sad. Wasajada fiha, na alisujudu katika suratu Sad. Kuna aya ya kusujudu, akasujudu. Walmuslimuna ma'ahu, na Waislamu pamoja naye. Wa fi thaniya, na katika raka ya pili, bisurati Bani Israil, akasoma suratu Bani Israil, subhana alladhi asra bi'abdihi layla. Thumma jaa ila sakhra, kisha akaja katika eneo ambalo linaitwa Sakhra. Sakhra wanasema ndio ile juu yake kuna ile kubba, ule mnara wa nini, wa dhahabu, eneo lile ndio panaitwa Sakhra. Fastadalla ala makaniha, akajulishwa sehemu hiyo min Ka'bil Ahbari. Istadalla manake ali, neno ukisema dalili manake ni kilugha, neno dalili manake ni murshid, mwenye kukuongoza. Kwa hiyo naam, Mfano ukisoma kwenye sira anasema Mtume alimfanya yule nani ule Uraiqit yule kuwa ni dalili wao, yani muongozaji wao, muongozaji njia.
Dalili.
Na ndio maana neno dalili katika lugha kitu chenye kukuongoza. Fastadalla ala makaniha, akaijua ile sehemu kuwa hii ndio Sakhra, min Ka'bil Ahbari, kupitia Ka'bul Ahbari. Ka'bul Ahbari huyu alisilimu na alikuwa na ilmu kidogo ya masala ya Taurati na nini na Injili, kwa ni Myahudi. Wa ashara alayhi Ka'bun, na akaashiria Ka'bu huyu akatoa ushauri kwa nani? Kwa Umar. Wa ashara alayhi Ka'bun, na akaashiria kwa Umar Ka'bun an yaj'ala almasjida, atengeneze msikiti min waraihi, nyuma ya hii sakhra. Nyuma ya hii sakhra ni sehemu ambayo kulikuwa kuna kitu pale Mayahudi wanaenda kufanya, ilikuwa ni kibla chao Mayahudi. Sasa huyu Ka'b amwambia Umar, kwa sababu pale ilikuwa hakuna msikiti rasmi kama nilivyosema mwanzo, bali ilikuwa kuna mswala tu ulikuwepo. Kwa hiyo Ka'b ibn al-Ahbari akamwambia Umar, Wa nyuma ya hii swakhra, swakhra siko mbele, nyuma yake tengeneza nini? Msikiti. Ndani ya eneo hili hili la Baitul Maqdis. Nafahamiana?
Naam.
Tujalie kuwa hii ndio swakhra, ile eneo lote ni Baitul Maqdis. Humu ndani ndio kuna mitende, sijui kuna viwanja mbalimbali. Kwa nyuma ya hii swakhra tengeneza nini? Msikiti. Kwa nini amesema hivi? Kwa ajili ya kutabarak, yani tunaposwali tuwe tunalielekea hii swakhra. Swakhra pia ni eneo katika eneo tukufu, kwa sababu wao kwa Mayahudi swakhra ilikuwa ni kibla chao tokea zamani. Kwa hiyo Kaabu amwambia Umar, tutengeneze msikiti hapa nyuma ili tukiswali tuwe tunalielekea nini? Hii swakhra. Fahamiana hapo? Umar akamwambia, faqala Umar akamwambia, dhahaita alyahudia, wewe bwana unaonekana umefanana na Mayahudi kabisa. Dhahaita alyahudia, umefanana na Mayahudi. Thumma ja'ala almasjida, kisha akautengeneza au akaujalia ule msikiti fi qibiliyi Baitil Maqdis, fi qibiliyi Baitil Maqdis. Qibili wanasema ni ule musalla, yani ile Baitul Maqdis akaenda kuiweka katika eneo la mbele katika Baitu al-Maqdis, si eneo. Kwa hiyo akachagua sehemu ya mbele akaenda kutengeneza ule msikiti. Hakufuata rai ya nani? Ya Kaab, kuwa msikiti tujenge nyuma ya Sakhra. Mfahamiana?
Rai yake ikafanana na Mayahudi.
Imefanana na Mayahudi kwamba si, kwa hiyo maana tukitengeneza ule msikiti nyuma ya Sakhra itakuwa tunaposwali tunaelekea nini? Sakhra, kwa sababu ile Sakhra tokea zamani ndio kibla cha Mayahudi. Wa huwa al-Umari al-yawm, na msikiti huo leo pale Baitul Maqdis unaitwa Masjidul Umari, yani ni msikiti ambao ulijengwa na Umar. Ingieni kwenye mitandao, andika Baitul Maqdis, utaletewa picha nzima pale. Ndani ya lile eneo utaonyeshwa picha hizi mbili. Kuna mnara ambao una rangi ya dhahabu na kuna mnara ambao una rangi nyeusi. Huu wenye rangi nyeusi ndio huu aliojenga nani?
Umariyu.
Aliojenga Umariyu, Umar. Thumma nakala turaba, kisha Umar akaanza kuhamisha ile michanga ani sakhra, kutoka katika nini? Sakhra, ile eneo fi tarafi ridaihi, kupitia shuka yake, wa qabaihi, na qabai ni vile vijikoti vinavyokaa juu ya kama ni kanzu na nini, ndio qaba. Vizibao vile, kama vizibao basi vinavyokaa juu ya kanzu. Kwa hiyo pale kwenye ile sakhra ilikuwa kumewekwa uchafu, kulikuwa kumewekwa uchafu mwingi. Umar akawa anasafisha pale kwenye sakhra. Wa nakala almuslimuna ma'ahu, na wakahamisha Waislamu pamoja naye. Fi dhalika, katika huko kuhamisha, yani Waislamu nao wakawa wanamsaidia Umar kusafisha lile eneo. Wasakhara ahla al-Urduni, na pia akawaamrisha wale watu wa Urduni fi naqli baqiyatiha, na wao wasafishe ule uchafu uliobakia. Kwa nini palikuwa na uchafu katika ile swakhra? Warumu ja'alu swakhra, sasa wale Roma ambao kule juu tumeona kuwa manaswara walipoweka mkataba sulhu na Umar wamemwambia kuwa awafukuze wa Roma, si ndivyo? Kwa nini Sheikh anatuambia Warumu na wale Roma ambao pia walikuwa wakiishi pale, ja'alu sakhrata mazbala, ile sakhra waliifanya kuwa ni mazbala. Mazbala ni dampo. Kiambiwa khudh hadhi lawsakh ya Sheikh farmiha ila almazbala, chukua uchafu huu tupia wapi? Mazbala. Mazbala ni dampo. Waroma wale ja'alu sakhra mazbala, walijalia ile sehemu inaitwa sakhra waliifanya kuwa ni mazbala, liannaha qiblatul yahudi, kwa sababu ilikuwa ni qibla cha Mayahudi.
Na Waroma wanachuki na Mayahudi. Kwa hiyo ikawa sasa mtu akiwa na uchafu wake enda kutupa pale, maana wote walikuwa wakiishi sehemu moja. Hatta innal mar'a, mpaka mwanamke, kanat, alikuwa, tursilu, anapeleka, khirqata haidhiha, kitambaa cha hedhi yake, min dakhili alhausi, anaenda kukiingiza dakhili, ndani ya ile hausi, lile eneo. Hatta innal mar'a, mpaka mwanamke, kanat tursilu khirqata haidhiha, alikuwa akipeleka kitambaa cha hedhi yake, min dakhili alhauzi, ndani ya nini, ya ile hauzi, ya ile eneo, litulqa, kitambaa kile kikatupwe, fi sakhra, katika lile eneo ambalo linaitwa Sakhra. Kwa nini Waroma walikuwa wakifanya hivyo? Wadhalika, na hilo, mukafaa, huo ndio mshahara. Mukafaa ni mshahara. Mtu akikuuliza Sheikh, kam mukafaatuka, yani mshahara wako unachukua shilingi ngapi? Mukafaa ni mshahara. Kwa hiyo anasema wadhalika mukafaa, na sababu ya hawa Waroma kwenda kutupa uchafu pale kwenye Sakhra ni kuwa wanawalipa, wanalipiza, lima kanat lyahudu, kwa yale waliokuwa Mayahudi, amalat, walioyafanya. Lima kanat lyahud, kwa yale ambayo walikuwa Mayahudi, amalat bihi alqumama, waliyafanya hao Mayahudi katika eneo linaloitwa Alqumama. Umeelewana? Roma wanaenda kulipiza kile kitendo walichokifanya Mayahudi katika eneo linaloitwa Alqumama. Alqumama nini? Nasema wahiya almakanu, nayo ni sehemu, alladhi, ambayo, kanat alyahudu, walikuwa Mayahudi, salabu fihi almasluba, walimsulubu yule walimsulubu yule. Allah subhanahu wa ta'ala asema wama qataluhu wama salabuhu, hawakumua wala hawakumsulubu. Alkhumama wa hiya almakanu alladhi, ni ile sehemu ambayo kanat alyahudu, walikuwa Mayahudi, salabu fihi, walimsulubu katika eneo hilo, almasluba, yule waliyemsulubu, alladhi, ambaye kanu yadhunnuna, walikuwa wakidhania, annahu Isa, kwamba huyu ni nani? Ni Isa. Sasa yule bwana ambaye walimsulubu, kwa sababu Allah asema walakin shubbiha lahum, lakini walifananishiwa tu. Yani wale Mayahudi wakati watakumua nani yule bwana ile Isa, walijua waenda kumuua, walimuua Isa, kumbe walifananishiwa. Fajalu yulquna ala qabrihi, kwa hiyo wakawa wanatupa, kwa sababu wale Mayahudi walikuwa sababu ya kumsulubu yule, kwa sababu wanamchukia. Fajalu yulquna ala qabrihi, wakawa wanatupa sasa katika kaburi lake alqumamata, uchafu, hali ya kuwa yule aliyesulubiwa kwa wenzao wanamtukuza. Fahamiana? Yule aliyesulubiwa kwa Waroma wanamtukuza, Mayahudi ikawa wamemsulubu kwenye lile kaburi, wakawa wanaenda kutupa uchafu. Fajalu yulquna, wakawa wanatupa ala qabrihi, katika lile kaburi lake, alqumamata, uchafu, hali ya kuwa wenzao wa upande wa pili wengine wa Roma kwenye lile kaburi wanatukuza, ni sehemu yao tukufu. Faliajli dhalika, kwa sababu hiyo, summiya dhalika almawdi'u, ikaitwa ile sehemu ikaitwa nini? Alqumama. Alqumama ni uchafu, lakini kwa sababu pale watu waenda kutupa uchafu ndio pakazalikana nini? Alqumama. Kwa jina la uchafu likaitwa lile kaburi. Kwa hiyo baada ya hapo ikawa Waroma na wao hawajakubali kwenye kile kibla chao kule, wanaenda kutupa mpaka vitambaa vya hedhi, tupa pale.
Damu.
Vitambaa vya damu watupa pale, nini mukafa, na sisi twalipiza.
Waliotufanyia huko na sisi twalipiza. Wansahaba hadha alismu, na likatoka hili jina ala alkanisa, likaitwa kanisa allati ambalo banaha naswara, walilolijenga manaswara hunalika, huko Palestina. Ndio kukao kuna kanisa linaitwa Al-Qumama. Hilo jina limetokea wapi? Limetokea hapa. Wansahaba hadha alismu, na likatoka hili jina ala alkanisati allati, katika kanisa ambalo banaha naswara, walilolijenga manaswara hunalika, huko Baitul Maqdis. Kwa hiyo hii ndio mukhtasar ya fathu Baiti al-Maqdis. Mfahamiana mpaka hapa. Wakapo hapo, sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Shukran.
Al-Qumama.